Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala ametoa agizo la kutengwa kwa siku ya Jumanne kwa kila wiki kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi ndani ya wilaya hiyo na kuzitolea ufumbuzi, huku akiwataka wakuu wa idara zote kuhakikisha wanashiriki kikamilifu.
Kero za wananchi wilaya nzima siku ya Jumanne, ili madawati yote muwepo hapo. Mimi nikiwepo hapo, polisi wapo hapo, mkurugenzi yupo hapo, na maeneo mengine yoyote wapo hapo. Tunaulizana hapo, wewe hili likoje, hili likoje, yawekwe hivyo. Nadhani uwekwe utaratibu huo kwamba siku ya Jumanne, manake nimeona watu na mimi wananipigia kila leo, kila leo wanataka waje ofisini, lakini siku nyingine niende nikaangalie maendeleo, na siku nyingine tusikilize kero live kwa wananchi, na inawezekana ili mtu ajue anajipanga Jumanne inakuwaje. Na hizo kero zinaposikilizwa, idara zote zilizopo kwenye hiyo kata husika ziwepo kwenye eneo husika. Hatuna sababu ya kuwa na kero nyingi ambazo kero nyingine ni ndogo zinaweza zikatatuliwa, alafu tunaweka viporo kusema kwamba kuna kero, kuna mambo mengi, lakini kuna mambo mengine yanaweza yakamalizika hata kijijini.
Hayo yamezungumzwa katika warsha iliyowakutanisha wadau mbalimbali wa kuzuia ukatili wa kijinsia yenye lengo la kuimarisha mahusiano baina yao, ambapo wameeleza namna ambavyo wamekuwa wakikumbana na changamoto ikiwemo manyanyaso, udhalilishaji pamoja na ndoa za utotoni kwa mabinti.
Tunapoibua, tunapopeleka kwenye vyombo, nasemea vyombo vya polisi na wengine, wanatukwamisha. Mfano, kuna kesi ya ukatili wa masuala ya ukeketaji. Huyo mama nimemleta mimi mpaka nikamuunganisha na Beni. Kesi anaijua Msisi hapo. Kesi hiyo imeletwa, mimi mwenyewe nimeenda, nimewapeleka wale watoto mpaka kwa daktari mimi mwenyewe, watoto wawili ambao ni wa baba mmoja na mama mmoja. Wamekeketwa wale watoto mpaka kuna mmoja ambaye ana miaka 9 amepata shida, hata hatujui atajifunguaje baadaye akiwa mama. Tunapoibua hizo changamoto huku ndani ya jamii, kwa sababu sisi tuko na jamii, tusaidiwe hizo rushwa zikome. Kwa sababu mimi wataendelea kuniona mbaya nikiona wanakula rushwa, naleta waandishi wa habari Samia aone, kwa sababu tunakosa wawekezaji nani hawa donors wanaotupa pesa kila siku, hakuna mabadiliko.
Tunabanwa na mila mingi pingamizi, maana tunabanwa na shida ya wababa, yani unyanyasaji. Hata uwezi nani kurithi hata ng'ombe, hata shamba, hata unaolewa mtoto wako bila kuhusishwa.
Lakini ninachoomba juu ya wanaume, naomba wanaume waweze kutuwezesha kwamba hata basi watupe uhuru, kwa maana unakuta ukitaka kufanya na labda kwa mfano unataka kufanya kazi ya kuweza kusaidia jamii, ninanyimwa. Kwa mfano mimi nikiomba heka yangu moja, mimi kama mimi baba naomba heka yangu, anasema hakuna haki ya mwanamke juu ya ardhi.
Changamoto zinazowakuta wanawake wa Kimasai au wanawake wa kifugaji sana sana ni majukumu ambayo hawawezi kumiliki au kurithi kila aina ya kila kitu. Hata kama mwenzi wake hajatangulia mbele za haki, bado mwanamke hatakuwa na nguvu ya kutawala ng'ombe, kutawala watoto, kutawala mashamba, kutawala kila aina ya kila kitu. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa zaidi ambalo tunakutana nalo na kupambana nayo.